Namshukuru Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ninakuja kwako kwa ujumbe ule nitaingia nao, na ninakuomba ukainue imani, ninakuomba ukawe tayari, ninakuomba ukawe ready na kushika kile ninacholeta kwako. Ushike kile ninacholeta kwako, ukimeke mfano wa ugali uweke kwa tumbo yako, kwa sababu ulimwengu umebadilika na wakati na majira yanasonga. Kama hatutakuwa na kujielewa, hatutaweza kufanikiwa. Tutaishi maisha ya dhambi, maisha yasiyoeleweka, na kukutana na yule muovu akituchota na kutupeleka jehanamu. Bwana yu tayari kutuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Twaiombe ya nchi yetu neema yako Mungu, na pasipo neno lako taifa huanguka. Na pasipo neno lako taifa huanguka. Naiombe ya nchi yangu neema yako Mungu, naiombe ya nchi yangu neema yako Mungu, naiombe ya nchi yangu neema yako Mungu, twaiombe ya nchi yangu neema yako Mungu.
Amen.
Nyakati hizi ni nyakati mbaya. Gusa jirani yako muulize, una Yesu wewe? Ikiwa unachoka na kumbeba Yesu na kumangamanga, ole ni wako. Afadhali utulie na umbebe aliye hai ili maisha yako yaokolewe. Muda hauko mbali, Kristo anashuka. Je, utakuwa wapi mpendwa? Usihesabu kuchoka. Ukichoka na hapo wewe umepotea. Muulize, umeacha kwenda kesha wewe? Wewe mbona uonekani Thursday? Si unaona hata unakuja kuchelewa? Ai. Mwambie hii. Angalia vile ukuja kesha, ukuja kwa watendakazi, ukuja kwa waombezi. Wewe unajua Mungu hachukui pesa. Pesa ni sanamu. Neno lake na kazi yake ndio faida yake. Unavyo hivyo?
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Bwana Yesu anaongea akisema, anaenda, msibabaike. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo unabaki kuwa na imani moja. Unabaki kuwa na nini? Na unaamini. Kama ni nyumba unataka, unaaminia nyumba. Kama ni kazi unataka, unaaminia kazi. Kama ni maisha mazuri unataka, unaaminia yale maisha mazuri. Anakwambia Ukimwamini utakuwa umepata vyote. Na akasema tumwamini, kwa sababu tunapoamini Mungu aishie milele, tumwamini na yeye aliyetumwa kama mkombozi wetu. Kama na wewe ukiniamini mimi Mary Kagendo, kile ninakwambia leo, utaingia mahali Yesu Kristo yuko, kwa sababu ni yeye ananena na amenituma na mimi nikuletea habari hizi.
Amen.
Are you ready?
Amen.
Are you ready?
Amen.
Unajua kama unapiga miao kama hiyo si nzuri. Hiyo miao umepiga hiyo. Hiyo ni mapepo hiyo. Yesu akasema mnapoamini Mungu, mumwamini Yesu mwenyewe. Na akasema naenda kwa Baba kuwatengenezea makao ambao ni nyumba. Ni nyumba. Gusa jirani yako mwambie nyumba yako iko. Ama wewe huna nyumba mbinguni. Ukiambiwa uende leo, kama huyo kazi ni ya mtumishi, wewe umejengewa? Are you sure? Leo unaletwa vitu mbili. Amini. Vitu ngapi? Vitu mbili. Mwambie ndugu yangu amini vitu mbili ambao ndio hizi: neno la Mungu na kufuatilia kwa bidii na kujitoa na mali yako yote. Sasa kile umetengeneza hata kama kiko nyumbani hakiwezi kukusaidia. Ukaondoka leo unawacha. Mnapojua Mungu mtakuwa mmemjua yeye. Hebu endelea na kusoma.
Mimi nikienda na kuandalia mahali.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inua mikono yako sema mimi hapa. Mimi hapa. Tamka na ujasiri. Mimi hapa. Nimekataa.
Nimekataa.
Hata kwa uzao wangu.
Hata kwa uzao wangu.
Roho ya Tomaso.
Roho ya Tomaso.
Naikataa. Naikataa mbele za Yesu.
Mbele za Yesu.
Mtetezi wangu.
Mtetezi wangu. Amen. Inua mikono yako tusome. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu
Tulia. Hebu sikieni hii neno vile iko strong.
Yes.
Yesu akapasa sauti yake akasema, Mimi ndimi njia ya haki na kweli Na uzima.
mimi na uzima.
Wanangu, wanangu, inueni mikono yenu juu mbinguni straight, tena kwa imani. Sema Bwana niko.
Bwana niko.
Tamka na ujasiri.
Yes, niko.
Tamka na ujasiri. Bwana niko. Andika jina langu. Andika jina langu kwa kitabu, kwa kitabu cha uzima, cha uzima wa milele, wa milele. E Bwana, e Bwana, ni rehemu, ni rehemu kwa njia yangu, njia yangu ya kuelekea, ya kuelekea juu mbinguni, juu mbinguni. Amen.
Amen. Asante Bwana.
Inua mikono yako tena. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Andika jina langu.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
kwa kitabu, cha uzima, wa milele, Futa jina langu, futa jina langu kwa kitabu, kwa kitabu cha mauti. Leo shetani ibilisi ushindwe na kukataa, na kukataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindwe.
Ushindwe.
Sema amen.
Amen.
Maswali ya ujinga.
Ya Tomaso. Anaanza kuuliza, tuonyeshe njia. Sasa yeye aliwaambia mimi ndio njia ya ukweli na uzima.
Njia, kweli na uzima. Uzima.
Kwa hivyo haikuwa maana kama kuna mtu anakuongoza, hauna maana ufikiriange kule mbele. Fikiria huyu amekuja, ndio upelekwe kule unae.
Unaenda.
Bwana Yesu apewe sifa. Nami nisikuhubirie ukiwa hapa, huwe wewe hauna umoja na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao ni Yesu Kristo. Sakamana na yeye, kwa mtu wa kutii, ili mbingu sikutambue. Unasikia, hakuna mmoja atakayefika wapi?
Kwa Baba.
Kwa Baba bila kupita kwake.
Kwa Yesu. Wote.
Sasa alali hakebali
Hakuna mahali.
hakuna. Haleluya!
Ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haleluya! Gusa jirani yako, mwambie jirani, hakuna shortcut na hakuna njia ingine. Njia ni Yesu.
Yesu pekee.
Tamka na ujasiri.
Njia ni Yesu.
Unajua ukimtamka kwa pawa, ile roho mbaya iko ndani yako itatoroka. Njia ni Yesu. Yaani hakuna shortcut ama ka deviation. Vile tunaweza sema tulikuwa tunaenda hapa kisimani, tupitie hapa kuna ka shortcut ndio tuingie kisimani. Hakuna kitu kama hiyo. Mwambie jirani yako kwa Yesu hakuna shortcut.
So hakuna shortcut.
Sikiza mtumishi vizuri.
Kiza mtumishi vizuri.
Na umachi na yeye.
Machi na yeye.
Ni mtume tu. Yeye ametumwa akuje kwako.
Yeye ametumwa akuje kwako.
Alete ripoti yako.
Alete ripoti yako.
Ishike vizuri.
Shike vizuri.
Hiyo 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 hiyo. Asomi kitu kingine. Anasoma neno kutoka kwa Biblia. Ile Yesu mwenyewe alipeana.
Ile Yesu mwenyewe alipeana.
Oe. Are you ready? Sema amen.
Amen. Kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Unasikia hivyo anasema, mungelimjua Mungu, mungelimjua na Yesu Kristo.
Mmemwamini Kristo.
Kwa hivyo unapomuona Yesu Kristo, ujue tayari umemuona nani?
Mmeona Mungu. Mungu.
Mungu. Na ni vizuri tujitafutie ile space. Tujisqueeze vizuri. Na ukisikia kama wateleza, jishikilie alafu upige nduru tukuokoe.
Amen.
Kwa sababu unaweza pandwa na mashida ya dunia hii. Unaanza kuteleza, unasema wacha nikakutane sijui na mshikaji pale. Kumbe mshikaji amekutoa kwa ndege ya Yesu, ametoa mguu. Amekutoa kiuno kutoka hapa kiko chini ndege, na huku juu kuko ndani ya ndege inaning'inia.
Naning'inia. Nakuwa popo.
Umekuwa popo, si ndege na si mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Yesu alikuwa na wazo zuri sana, akatuambia vizuri, wanangu, mimi ndimi njia ya haki na nini na kweli.
Kweli na uzima.
Hakuna mtu yoyote anayesafika kwangu bila kupita kwangu. Anaweza fika kwa Baba bila kupita kwangu.
Bila kupitia kwa Yesu.
Na ni lazima tutafute hiyo njia. Ni lazima tutengeneze mwenendo wetu na Bwana Jesus.
Amen.
Watu na akakuwekea nyumbani kwako, mamako na babako ni Mungu wa pili. Anzia hapo kutengeneza. Hata kama mnakosana, usimuonyeshe. Wewe kaa ukiwa unaweza kubalance, tumia hekima.
Kama sa yes.
Usimuonyeshe kama kuna hasira, sababu alikuzaa. Lakini uepukane na yeye kimaarifa, lakini umulinde kimaarifa. Si kama utanielewa?
Asikuachie lango. Ndio.
Umulinde. Hata unaweza kumkuta ndio huyu anaroga kabisa, umpate ako uchi. Ama umuone ndio huyu anatoka juu, anatembea na uteo, anateremka, analandi. Unasema kitai.
Najificha.
Unamwangalia amekuja na uteo. Kwa bahati nzuri ulikuwa umetoka nje.
Ndege hiyo.
Ukaona yeye kitu ndio hii naye ni nini?
Imekuja na helicopter.
Ukasimama ukiangalia unaona kikateremuka, akishuka chini kumbe ni mamako aliyekuzaa ama ni babako aliyekuzaa.
Na kuwa pilot.
Sasa tumbo itajawa na maji. Hata usimuongeleshe, shona mdomo nzi kama mtu amekufa. Rudi kwa nyumba pole pole.
Na ama
Enda utulie. Unyamazike.
kunyamaza.
Useme si ni mamangu huyo.
Na kuwa pilot.
Sasa nyamaza kimya. Kesho tupika chakula mpelekea kule. Lakini ulimuona usianze kutoka na kwenda kuambia watu mamangu ni mchawi, mamangu ni mchawi. Atauawa.
Mombasa hiyo.
Na yeye alikuzaa. Na Mungu alijua ni vizuri uzaliwe na mchawi. Unajua pia wachawi kwa njia nyingine ni majeshi wa Mungu.
Wakulinda watu wa Mungu.
Sababu usiporogwa huwezi bomba. Mathayo 7:1.
Inueni mikono juu tusome Mathayo. Msihukumu, sauti yako, msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi.
Watoto wangu, siku ya leo natoa taarifa kwenu. Ukiona mwenzako amelemewa, usimhukumu. Kwa sababu neno la Mungu linasema ukihukumu, ile hukumu umehukumu nayo ndio utafanya nini?
Utahukumiwa. Kipimo hicho hicho
Ndio utafanya nini?
tapimiwa hiyo hiyo
Kuwa mwepesi kuona, lakini ukuwe mwepesi
kunena.
usiwe mwepesi kunena. Saa hii Kenya watu wamelaani watoto wao. Niwaambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na waabudu wa asili wanachukiwa sana na wanasemwa sana. Lakini inua mikono umshukuru Mungu kwa sababu hivi karibuni Mungu atakulipa haki yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo amen yako imekufa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua amen inamaanisha na mbingu ikubaliane na hiyo matamshi. Tunakataa waabudu wa shetani, watu wa kuomba mashetani na watu wa kusodoma. Kusodoma ama kunaitwa nini?
Sodoma na Gomora.
Mungu aliharibu nchi ya Sodoma na Gomora kwa sababu ya hiyo dhambi. Niliona nchi yetu inaenda kuangamia. Na mimi sijui ni kwa nini wanadamu wanakimbilianga kutamka mambo. Ebu oneni sahi mapasta wale walikuwa na laani, badili wafikirie waone hii ni dhambi na imeingia kwa nchi yetu, ni unajisi. Wacha tuweke Kenya pamoja, tuwaombee msamaha na tuombee hata hao watu wamepakawa. Biblia inasema hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, sote ni dhambi. Kwa hivyo hata ile dhambi ya wizi inafanana na usakaji, ile dhambi ya uuaji inafanana na hiyo hiyo ushoka. Dhambi ya masengenyo inafanana na hiyo. Dhambi ya wivu, ya kiburi, ya tamaa zinafanana. Alafu mapasta waliinuka wanaongea na kama hata wajielewi. Na ni mtoto wa mtu. Saa hiyo nasema hivyo, huwezi kujua kama mtoto wako ako ndani ya hiyo kitu. Huwezi kujua kama mume wa mtu ako ndani ya hiyo kitu. Huwezi kujua kama mke wa mtu ako na hiyo kitu, kwa sababu ni spirit inafanya kuingia mtu. Nimeona wengi wanakuja kwangu, wananiambia mtumishi wangu, niombee, niombee, mimi nimeshindwa na hii kitu. Hata wengine huwa wanakuja wananiface. Sorry to say that, kama uko hapa na umeshaniambia siwezi kukusema jina, lakini niruhusu tu niseme. Si umeniruhusu? Hello? Wacha niseme, sikusemi jina. Kuna watu wanakuja wananiambia Heru amekufa. Haya. Mtu anakuja ananiambia, mtumishi, mimi nimelemewa na usakaji, nimelemewa na hiyo mambo ya ushoga, nimelemewa na pombe, Nimelemewa na kitu fulani. Kama mimi sijafanya hivi, siwezi kujua nitafanya nini. Naenda kulalwa nikiwa sitaki. Yaani inabidi yeye atoke akafanye hiyo kitu na si mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni watu ama si watu?
Ni watu.
Na wengine si ni watoto wetu. Kama sasa kuna mtoto wangu mmoja, mwezi kama 2 zimepita, aliniambia, mi mtumishi wangu nakuja kwako nikwambie kitu. Hii kitu nimevumilia sasa, saa hii kimechukua miaka 7. Akaniambia mimi nafanya hizo vitu, na hata hii kitu ilikuwa haijasemwa. Akaniambia mimi ni bila kufanya hivyo siwezi kulala, na sasa imenishinda, niombee. Nikaingia nikaomba na yeye mara ya kwanza, nikaomba na yeye mara ya pili, nikaomba na yeye mara ya tatu. Mara ya nne akaniandikia, akaniambia, nikwambie kitu mtumishi, hata wale watu walikuwa wanakuja kulala na mimi wameenda. Kumbe kuna watu walikuwa asipoenda kufanya hiyo kitu reality, kuna watu walikuwa wanakuja kwa ndoto kuja kulala na yeye, wanamfanyia hiyo vitu akiwa hataki. Ni shida ama si shida?
Ni shida.
Unajua saa ingine inaweza kuwa ni ugonjwa na watu hawajui. Yaani mtu hafanyi kwa kupenda kwake. Ni kitu, ni spirit imemuingia. Kama vile mtu kushikwa na wazimu, utamcontrol. Si wazimu ni wazimu tu. Si atatoa nguo. Sasa hii kitu kimetangazwa. Mapasta wengi nimeona wameongea na waelewi. Mbali na kurudia wewe, hiyo ni dhambi, usijaribu kuifanya. Hiyo ni dhambi, kama vile nilihubiri Jumapili. Si saidi na dhambi, ijapokuwa najua ni mape. Mnanielewa ama mnielewi? Mbona mnanyamaza?
Ni mapepo.
Yeah. Oe. Sijasikia huko ng'ambo ile. Yeah. Muko kwa usingizi? Yeah. Wamelala. Sijasikia. Yeah. Yeah. Wamelala jameni. Yeah. Sauti iko wapi? Yeah. Ameni. Pigeni Yesu makofi.
Amen.
Yeah. Hebu soma hiyo neno.
Kwa kuwa hukumu ile
Kwa kuwa hukumu ile
muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa,
mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa,
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Sasa nataka kusema neno hili. Wengi waliongea wakishangilia, wengi waliongea wakifurahia, wakisema usakaji sijui nini. Hata nimetumiwa klipu nyingi sana zinaongea matope sana. Midomo ya mapasta imejaa mafi. Hata ajui anasema hivyo, kesho kutwa itakuwa ni mtoto wake wa kisichana ama mvulana. Alafu saa ile itabadilika hivyo, ataambia nani? Ataambia nani? Si unaona? Hebu rudia hiyo neno tena ndio wasikie.
Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo
Hukumu ile mhukumuyo ndiyo
ndiyo mtakayohukumiwa,
mtakayohukumiwa,
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Kesho kutwa atapata msichana wake ameolewa na msichana mwenzake. Atapata kijana ameolewa na... Jameni, mapasta nimewasikia wakiongea mavitu mbaya sana Kenya.
Hiyo ni kitu cha kuinua sauti mbele za kiti cha enzi kusaidia mshirika. Kwa sababu hao watu wanaofanya hivyo si ni watoto wa washirika? Ama si wa washirika?
Washirika.
Si ni watoto wetu? Waliinuka kulaani. Walilaani. Waliongea vitu ngumu. Na Biblia inaponya, inasema usihukumu. Usije.
Ukahukumiwa.
Sasa kama wao wanahukumu, si wamehukumu watoto wao? Biblia imesema nini? Kile kikombe umechukua ukasukasuka, hata kwako kitafanya nini?
Usihukumu. Takucha.
Tena kitaongezewa hata kianguke. Yaani kimwagike chini.
Mwagike chini.
Inua mikono yako. Inua mikono kwa ujasiri sana. Sema, Mungu wa Israeli, kwa watoto wao ondoa, kwa washirika ondoa, kwa familia ondoa, kwa country ondoa, kwa mataifa ondoa.
Mataifa ondoa.
Tumekataa dhambi.
Tumekataa dhambi.
Hii dhambi ni mbaya na tumeikataa.
Hii dhambi ni mbaya sana. Tumeikataa.
Ehe.
Inua mikono yako juu. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Unaona sasa, ukisikia wenye wanaongea, hata wenyewe wacha hata watoto wao, wao wenyewe hiyo mavitu wanafanya. Sasa niliwasikia vile waliendelea na kukashifu na kunena maneno makubwa. Biblia inatuambia kuwa mwepesi kusikia, lakini usiwe mwepesi kunena.
Kunena
Kwa hizo siku tatu nilipata shida kubwa. Kwa hizo siku tatu nilipata shida kubwa, na nikamwambia Mungu, naomba unipatie ruhusa unene na rais akiwa mahali yuko, atoe spiki nipate amani.
alikuwa
Na niliomba na akatoka akatoa spiki, nikapona roho yangu. Sasa ile imebaki ni sisi tujiombee na tuombee washiriki na tuombee taifa, sababu hiyo ni dhambi. Shetani ni mwovu. Nataka nikupe neno, na hii neno liko aje? Biblia imesema msije mkawapatia nguruwe kilicho kitakatifu, wasije wakala wakafanya nini? Wakawakanyanga.
wakawakanyanga
Saa hii mapasta wakiwa ndani ya neno, nimeona wameanguka flat.
yeah.
Wametupa kilicho kitakatifu wapi?
Kwa nguruwe
Kwa nguruwe. Muda ambao hauko mbali, neno limesema watapimiwa.
sheria kabisa,
Neno imesema nini?
watapimiwa kipimo, watapimiwa.
Neno imesema nini? Wao wangechukua time ya kunena vitu vilivyo na uhai. Aje koti yetu ama serikali yetu ikastopishe hiyo kitu kwa nchi yetu, tumekataa. Wakigeuka wanene na wananchi kwa kuwasaidia na kuwafariji na kuwaonyesha ile ni dhambi, msitende, njooni pande hii. Sijui kama mnanielewa.
Ndio hiyo
Yaani kukataa tunajua ni dhambi. Tuseme kwa nchi yetu hiyo kitu tumefanya nini? Tumekataa. Kwa sababu ni nini? Ni dhambi.
ni dhambi, lakini
Na ndio ilifanya Sodoma, yani wanapaa wapewe neno, waambiwe ile dhambi ilifanya Sodoma na Gomora wakapata mapigo.
Sodoma na Gomora.
Ndio hiyo, tokeni huko, njooni huku.
Yes.
Alafu Saumu na maombezi kali, tuwadai, tuwaitishie msamaha, tuwaitishie nini?
Yes.
Msamaha. Yesu kuangikwa kwake msalabani ni kwa ajili ya mwenye
Dhambi.
Tunahitaji kuitishia nchi yetu msamaha, huko Ujaruoni, Uluyani, huko Kikuyuni, hapa Coast Province, Mombasa yote, makabila yote, mataifa yote, tuyaosongeshe mbele za kiti cha enzi, tuyaitishie msamaha. Aliyetenda hivyo pia Yesu anamtaka ingie wapi? Mbinguni. Na hiyo roho ikimtoka atawachana. Mimi kuna wengi hapa nimeombea, siwezi kuwasimamisha sababu najua nyinyi ni watu wa mdomo. Nikiwasimamisha mtaanza kuwacheka. Wako hapa na saa hii hata wako na watoto, wengine walikuwa hawana watoto na walikuwa kwa hiyo laini, na Yesu akawatoa na wakaachana na hiyo mavitu, na saa hii ni wanaume na ni wanawake. Haleluya. Bwana akasema ombeni nanyi. Kwa hiyo tukiomba watu wasamehewe na watoke kwa hiyo vitu, itatoka ama itatoka?
Itatoka.
Mbona mnijibu na ukweli?
Itatoka.
Toka na sauti ya nguvu basi shetani ajue. Hiyo roho itaenda ama itaenda?
Itaenda.
Itaenda ama itaenda? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naweka covenant na wewe kwa ajili ya kanisa lako. Hiyo mafuta hiyo ni ya kwako na ilitoka kwa nchi yako. Iweke makali, iwe ya power. Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya saba, iwe ya power.
Iwe ya power. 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 Power.
Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, watoto wako ndio hawa, wamekuwa na vioski.
Yes.
Hizi vioski Baba, panua siwe maduka.
Ndio Yesu.
Baba, wamekuwa na vitu vidogo wanauza sokoni.
Ndio Yesu.
Wacha ikabadilike iwe shop kubwa.
Ndio Bwana.
Baba, ninatabiri kwao milango ifunguke.
Fungua Yesu.
Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Fungueni kabisa.
Fungua Yesu.
Ya watoto wao.
Fungua Yesu.
Ya waume zao.
Fungua Yesu.
Ya wake zao.
Fungua Yesu.
Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Wapate kibali.
Fungua Yesu.
Wapate kibali.
Fungua Yesu.
Wapate kibali.
Fungua Yesu.
Sema amen.
Amen. Asante Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa umeweka mikono yako, usiteremshe, weka juu. Tena. Tena. Watoto hawa wamekuwa na vita vingi wakifuatwa na kitu wasiojua. Nasi twasimama kulipua, lipua huo uchawi, lipua wa wanawake, lipua wa wanaume, lipua hizo covenant, lipua, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Na milango ya shetani Yesu, Tupieni baraka zao.
Funga. Chukua.
Ikiwa mtu alichukua bahati zao. Sasa hii wiki nataka mkae kwa utakaso, sababu hii mafuta kuna kitu Mungu ameniambia iko strong sana than vile huwa mnafikiria, na nitawapaka on Sunday.
Amen.
Nataka hii wiki mzingatie kwa utakatifu, kwa utakatifu. Alafu mtaandika kile mnataka kwa Mungu. Kile tunakuja kuitisha Mungu vitu. Wangapi wako tayari? Mtaandika kwa karatasi, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni mume, kama ni mke, kama ni nini. Alafu yale madeni, kwanza nataka madeni. Mtu yote ako na deni, utaandika tu deni peke yake. Kama unadaiwa hiyo roho mpaka tuje tuiue.
Amen.
Wale wanadaiwa kukopa na unashindwa na kulipa. Na wale huwa kazi zao ukianzisha
Nakufa.
inakufa. Sasa utaweka hapa, tutachoma hiyo spirit ya biashara yako, huwezi kuinua
Kasimama chini.
inarudi Sasa mtaandika mtu ako na deni, hiyo roho lazima Mungu atuondolee.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Wangapi wamenielewa? Hebu nione. Haya, na mtu ako na nini?
Magonjwa, magonjwa
Ni vitu mbili. Mtu yani akishika pesa, yani vile biashara yake huwa inaenda, ajuangi, anastuka tu biashara
imeisha.
na ajui. Sasa tunataka hizo zitakuja kuwa pamoja na hiyo ya mande, hiyo maji. Hiyo maji kule nyumbani hapa. Yesu gusa, damu ya Yesu.
Gusa Yesu. Damu ya Yesu.
Tamkeni kabisa.
Damu ya Yesu.
Tena tena.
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 Damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sitaki aolewe na mtu mbaya. Nakataa. Kijana wangu mzuri, sitaki aoe mtu mbaya. Nakataa.
Nakataa.
Hizo milango Yesu
Funga. Amen.
Inua mikono.
Baba yangu, baba yangu.
Nataka watoto wangu wawe na maisha ya kufaulu, waolewe na watu wazuri, na pia waoe watu wazuri. Hiyo laana imeenda. Sema amen. Watoto ninapoenda kuwaitishia haki yao, Yesu, kile kibaya kikaondolewe na kile kizuri wakakipokee, urithi ukaonekane. Yesu angalia, Yesu angalia, Yesu angalia. Ninapoenda kuwapaka mafuta, hiyo mafuta ikawe ni baraka, ikawe ni baraka, ikawe ni uponyaji. Yesu mulika, Yesu mulika, Yesu mulika nyumba zao, biashara iwe ni baraka. Oh. Inua tu mikono. Umemaliza? Kama umemaliza, inua mikono juu. Haya, ukiwa umeinua mikono yako hivyo mbio, sema: Baba yetu wa mbinguni, ni rehemu. Leo nimepokea, nimesikia kutoka kwako, na ukatuambia tuombe. Sasa ninaomba. Inua mikono. Sasa ninaomba, sikia maombi yangu, nipatie kile sina. Ulisema tuombe nasi tutapewa. Tunaamini tutapokea. Sema amen. Haya, inua mikono yako mbinguni sasa. Baba wetu wa mbinguni, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Twende tena. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Twende tena. Inua mikono yako vizuri. Ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Neema Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Twende. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Twende tena. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen.